Kwa majina naitwa Boy Wodkano, youth leader, Broad Base, Mihango Ward. Kwa saizi chenye naomba, ningelipenda niombe wanabunge, mi naomba kiti cha youth leader ya bunge. Mi naonea hii kiti juu ya nini? Mi vile nimeangalia hii bunge letu tangu ianze, hakuna mtu yenye anaweza mobilize watu, especially my youths, kama kuna kitu yoyote inaendelea hapa kwa bunge.
Yani ko mani mudong ma youth leader ne modong.
Sasa mi nawania hii kiti ili nisaidie na ni pass informations for some of our youths yenye saa zingine wapatangi time ya kukuja, yenye wao wanafikiria hii bunge iko tu kitu ya kucheza, lakini nitawapazia information ndio wajue, wakuje hapa kwa bunge ndio wajue kwa ukweli hii bunge kuna mazuri yenye iko hapa. Na one day nilikuwa na one of our youths, I was quite perplexed wakati niliwaona kama kijana kama mimi amesoma, akona kila kitu, akona cheti, kila kitu yenye inatakikana, na anakosa hata shilingi 10 ama 50 bob anaweza kula naye madondo. Ametafuta kazi, ametamak akiulizia ulizia kazi, especially kazi yetu ya mjengo, na amekosa kupata, na saa hiyo ako na cheti yenye inaweza mfanya apate kazi, na kuna mtu at least anaweza wasikilia hao mkono ya hao vijana waunganize na viongozi fulani. For example, mimi kama boy, maybe there are some of the leaders yenye I might interact with them na naweza waeleza hii kijana amesomea kazi fulani, huyu kijana anataka kitu fulani, na kuna mtu atafikisha ripoti. Mimi naweza mkini elect as a bunge youth leader, I hope nitawashikilia hao vijana, na nimejua kulingana na nguvu yenye speaker yenye atachaguliwa hapa na president, nimejua nita coordinate nao na nimejua tutafanya kazi nao, kwa sababu watu wote naona wanawania hizi viti zote, ama ikuwe secretary, ikuwe speaker, ikuwe president, naona ni watu wamekomaa na ni watu wenye wako na maono. Sasa mtu yoyote atachaguliwa, mimi niko tayari kufanya kazi na yeye. Na mimi kama kijana, mimi kama vile nawania hiyo kazi ya youth leader, I hope I'll stand with all the youths. Na naomba watu wanabunge, naomba kura yenu kwa heshima. Those sijatoa posters kulingana na mkono yangu, siko poa vile, lakini niko na akili yenye naweza fanya naye kazi, na naomba kura yenu kwa heshima yenu. Asanteni wanabunge. Haya, wanabunge power.
Power.
Nataka kurudia majina. Majina bado ni Naboy Wuod Kano, youth leader, broad-based government. Today nataka niongee kama niko very sober, kwa sababu kwanza nataka kuanza kuongelea story ya kuna chama ingine nimesikia, sijui chama ilikufa kitambo, hiyo enzi yetu, sijui anaitwa Safina. Hiyo Safina, hiyo chama nilianza kuacha nilianza kusikia kitambo sana, na sioni kama hiyo chama inaweza fanya, kwa sababu mwenyewe hata ni muoga sana. Sasa nashindwa hiyo hata this time umetoa nguvu wapi? Wanjigi mtu akituliwa tu kidogo anakimbia mpaka chini ya Kalabat. Hiyo hakuna chenye anaweza fanya hapa.
Amejenga nyumba yake na makalaba.
Na Mr. Wanjigi na huyo candidate wako hakuna chenye anaweza fanya hata hapa Mihango. Second, pale kuna credit lazima tupeane. Na pale nimesikia kuna mtu anaitwa Brian Nyambok. Brian Nyambok, kwanza kila mtu anajua mimi na support nani, na Brian Nyambok pale anafanya mazuri lazima tu congratulate. Kusimama na ule mtoto kupeleka, hiyo ulifanya kitu ya maana. Kuchukua vijana kupeleka, hiyo pia ni kitu ya maana, hiyo hatuwezi kataa.
Vijana peleka driving.
Na vile umekuja saa hizi, saa hizi vile bado nimekuja kujiuza, hatuwezi kataa na hatuwezi kuzuia pale popote pale unaweza enda. Tuko tayari, fanya kampeni zako, na vile unafanya kampeni zako, nimejua kuna watu wetu kama mimi, kila mtu anajua stand yangu hapa Mihango, tunasoma naye. Sasa vile unafanya hivyo, nafikiria hata wao watu wetu tunasoma nao for long, Nimejua watasimama nao pia watafanya vitu zingine, na kuna vitu zingine pia wameshafanya, hatuwezi sahau, sababu you've come and they were here before you came and they have done a lot, and you also just come, kuja tu kwa kiwanja vile unakuja na uzidi kusaidia watu. Debe ndiye itaamua, debe ndiye itaamua nani atakuwa MCA. Mr. Safina, sijui hata Safina ilitoka wapi. Aya, cha pili nataka kuongelea story ya Babu Owino. Mr. Babu, mimi kulingana na mimi personally, mimi nafurahia kazi unafanya na you are a good leader, but kuna vitu vingine lazima tukueleze. Mimi sitakuwa na uoga leo kukuambia. Mi kwanza, I really appreciate you, Mr. Honorable Babu Owino, lakini hapa Chokaa, kama maybe I might be your campaigner, watu wa Chokaa wao wanauliza, within Chokaa area, is there any person, neither lady or a man or a boy, is working in your office? Sababu they have been elected you for now twice, twice. Na tafadhali mheshimiwa, tunakuomba kwa heshima, kwa heshima, chukua hata mtu, hata kufagia ofisi yako haiwezi shinda mtu. Tafadhali chukua kijana mmoja ama mtu yoyote hapa Chokaa, umshikilie mkono tafadhali, Mr.
Hata si moja ameshika.
Babu. Being ati watu walikunyang'anya microphone huko Bungoma, hiyo haiwezi kukumaliza. You just be strong. Babu, nimejua wewe huwa urudi nyuma. Just be strong. Don't give up. Mheshimiwa, don't give up. Just be strong and focus on your vision. Nimejua weka tu Mungu mbele, kila kitu kitakuwa poa. Sasa Sifuna alisema ati alifukuzwa kama Secretary General. Haijamzuia ku interact na wananchi. Tafadhali you too don't give up.
Sasa ndio imemuongeza.
You just continue. Aya, my last word from former Vice President Mr. Kalonzo. Being that you met Honorable Ruto, haijakumaliza na Ruto sio setani. Who knew ati Ruto angekutana na Raila? Who knew? Mimi vile umekutana na Ruto, mimi nimefurahia as a youth leader of Broad Base. I'm very, very much happy about that. And just continue and don't hide, don't hide, don't hide. You are a man. You are a man yenye na represent Wakamba as a whole. Wakamba also they are ni watu wengi sana. Don't hide, be strong. And I know Ruto hatakusahau, kwa sababu huwezi kaa nje na watu wengine wako kwa government. Hata wewe pia you are the one of the fighter of this country. Huh? Wewe pia ni kiongozi muhimu sana kwa country. Usiogope, shikana na Ruto, shikana na Ruto. Tupeleke hawa watu nyumbani. Ruto lazima aende two terms. Shikana na Ruto, Mheshimiwa Kalonzo. Come, tumekukaribisha sana hapa kwa Broad Base. Na nimejua kuna mambo yako lazima tukutengie na itakuwa vizuri. Asanteni.